Nakukaribisha kwa ajili ya siku hii ya leo. Amen. Ujumbe wetu unasema leave my people. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, naomba usome pale ambako jana niliishia. Mwanzo. Wangapi jana wamenielewa vizuri sana? Sawa.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Amen. Na hili ndio neno la Bwana. Najua hii habari si ngeni masikioni kwako kwa namna ya kuisoma au kwa namna ya kuisikiliza. Mungu hakuna kitu ambacho anakiheshimu na anachokitambua kama nafasi, na hakuna kitu ambacho shetani naye anakiheshimu na anajua nguvu iliyoko kama nguvu iliyoko katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipoitengeneza nafasi, aliitengeneza nafasi kwa ajili ya kila mwanadamu, ili kupitia nafasi hiyo uungu wake uweze kujidhihirisha. Nimesemaje watu wa Mungu? Uungu kujidhihirisha ni Mungu aliamua kufanya hivyo ili aweze kututofautisha katika hii dunia. Ndio maana Katika nafasi, shetani yuko makini sana sana. Ni rahisi Mkristo kanisani akapewa nafasi na ni rahisi akaipoteza, lakini sio shetani akaipoteza nafasi akipewa. Ni rahisi wewe ukaipoteza nafasi yako kanisani kwa kusema uko busy, lakini sio shetani kuipoteza position, kwa sababu shetani anajua kinachompa mtu, kinachomtambulisha mtu ni nafasi. Sasa Mungu alipoitengeneza nafasi na akamweka mwanadamu katika bustani ya Eden, kipaumbele cha kwanza ambacho Mungu alikiweka katika nafasi kwa kumweka mwanadamu katika bustani ya Eden, kitu cha kwanza ambacho Mungu alikiangalia ilikuwa ni uhusiano wake na mwanadamu. Uhusiano wake na mwanadamu. Uhusiano wake na mwanadamu ndio kitu ambacho alikiangalia. Ndio maana akamtengeneza mwanadamu akamweka katika bustani ya Eden. Na Mungu alipomtengeneza Adam akamweka katika bustani ya Eden, Mungu akaona kabisa ni lazima nimweke mlinzi katika bustani ya Eden. Lazima niweke msaidizi katika bustani ya Eden. Jana nilikwambia Mungu hutoa eneo. Akishatoa eneo, Mungu huweka kiti. Wangapi wanakumbuka? That is God. Mungu huweka eneo na Mungu huweka nafasi. Ni sawa na wewe kazini kwako. Kama kazini kwako ni benki, lile ni eneo, si ndio? Kinachokutofautisha na kitakachopima na kuweka udhihirisho wa uweza ni ule utendaji ambao utendaji huo unatokana na kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako. Kwa hiyo kinachokupa kiti, kinachokupa nafasi ofisini kwako ni ule utendaji, na huo utendaji ni kitu ambacho Mungu anakuwa amekiwekeza, amekiweka ndani yako. Ndio maana kilichomo ndani ya mtu ambacho Mungu amewekeza kinapimwa katika hatua mbalimbali za ukuaji wa maisha ya huyo mtu. Na ikiwa kuna kitu ambacho shetani yuko very happy, ana furaha nacho, ni mtu kuto kujitambua Mungu amewekeza nini ndani yake. Kwa hiyo, na nirudie tena maelezo yangu. Mungu alipokutengeneza alihakikisha lazima aweke uhusiano kati yako na yeye. Hapo umeelewa mpaka hapo? Lakini ndani yako Mungu alihakikisha anawekeza. Sasa unapoenda kazini au unapofanya biashara, kinachosababisha utendaji au kinacholeta udhihirisho wa kiungu ni kile kilichopo ndani yako kinapoingia katika uwajibikaji. Sawa? Sawa. Okay. Mungu anasemaga hivi kwenye tafsiri za kitheolojia, kati ya mwanadamu na wajibu wa mwanadamu, kilichotangulia ni wajibu, alafu ndio mwanadamu akaja kutumikia nini? Wajibu. Yaani kwa lugha nyingine, kati yako wewe na nafasi, kilichotangulia kwenye maisha yako ni nafasi. Sikiliza, kabla hujafanyiwa interview, waga wanaandaa description, sio job description, sio? Kwa wanapokuoji Wanapokuoji, wanakuja kukuoji kutokana na nafasi ambayo wameitengeneza na wameandika ya kwamba katika hiyo nafasi wanahitaji mtu mwenye vigezo gani. Kwa hiyo ni nafasi hutengenezwa, alafu muhusika utafutwa. Sawa? Ni sawa na nani? Na Mungu. Mungu alitengeneza nafasi kwanza. Ndio maana utakuta kuna wazazi ambao ni darasa la 4. Sawa? Lakini Mungu akasema no, hawa ni darasa la 4, iwe ni kwa kukata kuni, iwe ni kwa kulima, watasomesha mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo kwa nini Mungu anaweka wito na anawasimamia hata katika ziki walizonazo, kuhakikisha ya kwamba Mungu anachohakikisha ni kwamba ile nafasi ambayo Mungu ameinstall, amewekeza kwenye matumbo ya uzazi, kwenye viuno, watoto wao wakazaliwa, hata kama wao hawakuweza, lakini mtoto anapozaliwa anabeba urithi. Kwa hiyo hawa hawakuweza kwenda kusoma, hawa hawakuweza kwenda kupata maarifa, lakini wamezaliwa na huo urithi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kinachomuogopesha shetani siku zote ni mwanadamu kuitambua nafasi yake. Ni mwanadamu kuitambua nafasi yake. Kuna somo naendelea nalo Dar es Salaam linalosema matukio dash dash chini taarifa au habari, alafu mbele mpango majira. Nikaelezea nikasema kuna katika level ya roho ambazo zinatutesa, kuna level ya roho ambayo imebeba full domination, sawa, imebeba ule utawala wa ndani wa silini. Na hizi roho sio kwamba zinakuwaga hazipo kwenye maisha ya watu, zinakuwa zipo, ila zinasubiria tukio litokee, alafu tukio lizalishe hiyo roho iweze kuzilika na kumtesa mtu. Kwa wakati nafundisha naeleza, nikasema kuna mtu mwenye swali mmoja akasema, pastor, unachofundisha ni cha maisha yangu. Mimi nimeishia mwaka, alisoma mwaka ngapi wa udaktari? Wa 4. Nimefeli mtihani mmoja zaidi ya mara moja, na mtihani wenyewe na ufeli, mimi ndo nawafundishaga wenzangu, ni wa upasuaji. Nimefeli zaidi ya mara moja, zaidi ya mara moja nimefeli. Na siku zote kabla sijafeli niwaga ninaota nyoka nadondoka kwenye dari. Nyoka anadondoka wapi? Na nikiamka kesho yake naenda kufeli. As I speak to you, miaka ninavyoongea hapa na wewe na kanisa, baada ya kupoteza huo muda nikakaa nyumbani, nimeamua kwenda kusoma degree ya uhasibu. Ninavyoongea na wewe nimekamatwa tena. Amekamatwa tena. Nisikilize, anachokiota ni nyoka. Ndio anafanyaje? Akimwota huyo nyoka, hakuna kinachozaliwa. Hakuna kinachozaliwa, hakuna kinachozaliwa. Amepoteza 4 years kwenye udaktari. Sasa hivi hapo anasomea uhasibu, yuko mwaka wa mwisho nafikiri alisema. Na bado ana kesi, anakwenda kumstaki mwalimu. Toka lini ukamstaki profesa ukafanikiwa? Eti. Yaani toka lini ukamstaki profesa ukafanikiwa? You cannot. Paka shauri lako lisikilizwe. Usha disco tayari. Sasa angalia huyu, angalia alivyopotezewa mwelekeo katika nafasi. Nikamwambia no, nione baada ya ibada. Alipokuja nikamwambia tuombe Mungu, wewe ni daktari, huku kwenye uhasibu, kwenye Excel huku haupo. Wewe ni daktari. Angalia kinachopigwa kwenye maisha yake ni nafasi. Ni nafasi. Na roho ambayo waga inatokea kabla hajaanguka kwenye kitu, nyoka. Vurugu kubwa tulionayo kwenye maisha yetu ni mtu kujua yeye ni nani. Hapa na watu ambao wanajijua wao ni wakina nani, wengine hawajijui, na wengine wanajijua ila wamebanwa katika hizo nafasi, wamebanwa katika hizo nafasi. Hao wasiojijua nao wamebanwa katika hizi nafasi. Nyoka anapoenda kwenye bustani ya Eden, anamkuta Adam hayupo, anakuta Eva ndo amekaa. Kwa hiyo kwa tafsiri ya Adam kutokuwepo, sawa, maana yake alikuwa ametoka. Sikiliza, Adam alikuwa ni kiongozi muoneshaji ambaye aliwekwa. Eva alikuwa ni msaidizi wa kiongozi, aliyebakia ni msaidizi wa kiongozi. Anapofika, kitu cha kwanza ambacho anakifanya ni anaua nguvu ya hoja katika nafasi. Mungu alipomweka Adam na Eva, kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya, alijenga hoja. Hoja ipi? Kuleni vitu vyote, lakini na washawishi tunda lile msile. Nyoka anapokuja anaitengua hoja. Anaitengua hoja kwa kusema eti, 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 eti. Anavunja ile hoja ya kimsingi ya kiungu. Cha pili, anaua nguvu ya ushawishi. Nguvu ya ushawishi ambayo Mungu aliitumia akawaambia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda wote hapa tukaingia kuomba kwa Mungu. Sawa eh? Na kila mtu ana namna yake ya ushawishi kwa nani? Mimi binafsi waga na maneno yangu najua nikisemaga haya Mungu atanisikiliza. Lakini haya maneno yamefungwa katika nafasi nilionayo. Mungu, ukiona huko kazini kwako hauna ushawishi, hakuna hoja unayoweza ukainua kwa mteja wako kwenye biashara, hakuna hoja unayoweza ukainua katika familia, kuna kitu hakiko sawa. Adam ana hoja za kimsingi za kutokula lile tunda. Nyoka anapokuja anakuja kuvunja zile hoja. Adui wa kwanza katika nafasi ni roho ya nyoka. That the first enemy katika nafasi. Ndio maana angalia chuki. Ukitaka kuja ukifanyia diagnosis roho ya chuki, utagundua asili yake ni nani? Nyoka. Nilikuonesha jana, alishushwa paka kuzimu. Alishushwa paka kuzimu, andiko anasema. Kwa sababu alitaka nafasi. Alitaka aende kwenye eneo la Mungu aweke kiti na baraka zake ziwe nyingi. Unajua ukipigwa kwenye nafasi kuna kiwango cha baraka za Mungu hauwezi ukaziona. Unajua kuna mafanikio na kuna baraka. Unajua kuna mafanikio na kuna baraka. Unajua kujenga nyumba napo sio baraka eh? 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 Na sisi Wakristo wengi tunatembea kwenye mafanikio, sio katika baraka. Baraka ni tendo lililobeba nguvu ya uungu ambalo linalindwa na utakatifu. Biblia inasema baraka za mwenye haki hukaa kichwani. Sasa kama nafasi imepigwa na nyoka, maana yake paka adui ameipiga nafasi ni ana uhalali. Kama ana uhalali, maana yake kuna madai ya kiroho. Kwa kama kuna madai ya kiroho, maana yake hata ufurukute vipi utakuwa unapanda katika mafanikio. Na mafanikio yanatokana na kibali, na kibali tafsiri yake ni uko wapi. Kibali ni how do you position yourself. Kibali ni umejiwekaje. Kibali ni Umejiwekaje? Ndio maana mtu unaweza ukatoka, sawa eh? Mtu unaweza okay, sawa. Wewe Pastor Lewis ni mchungaji wako. Sawa. Anatoka anaenda Village Supermarket. Anakutana na mtu ambaye ameiona clip na akaamini huyu pastor na Mungu. Alafu mtu anamwambia, pastor, mimi na clear hii bill. Sawa eh? Anaposema mimi nina clear hii bill. Kuna kitu nataka nikufundishe hapo. Pastor atatumia position yake. Sawa eh? Atatumia position yake. Sawa eh? Yule mtu hata kama hajaokoka, lakini anamwambia pastor na clear hii bill. Shilingi ngapi? 200,000. Pastor usijali bwana. Huwaga unanibariki sana bwana kusikiliza. Akatoa nini? Pastor atamwambia Mungu akufanikishe. Lile neno, yule mtu kama alikuwa na kitu ambacho kiko pending na kuhakikishia kwa lile neno Mungu akufanikishe. Sawa? Ataenda atakuwa amefanikiwa. Sawa eh? Lakini hatakuwa amebarikiwa, kwa sababu baraka ni lazima uqualify. Baraka ni lazima ustahili ndio upate. Kibali unaweza ukawa haustahili unapata. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? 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 Wangapi wameelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Yamekuingia? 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 Unaelewa mpaka hapo umeelewa nafasi ikipigwa mtu hatembei kwenye baraka, anatembea katika mafanikio. Na mafanikio sio zao la baraka. Mafanikio ni zao la kibali. Naona pastor, ni rahisi mtu akapata kibali, mafanikio, akaacha kuja kanisani. Ni very easy. Ni very easy. Lakini anayebarikiwa kweli kweli na Mungu hapunguzagi standard yake kwa Mungu. Hapunguzagi kiwango chake cha kumtafuta Mungu. Hapunguzagi kiwango chake. Never, never, never. Ndio maana watu wanabarikiwa, wanafanikiwa kidogo, mnawakanyaga wengine vichwa. Unafanikiwa kidogo kwenye familia, kila kitu unataka wewe ndio uwe final say. Wewe una shida. Anayebarikiwa kadri anayobarikiwa anazidi kuwa mnyenyekevu. Na siku zote kwenye maisha yako linda utu. Utu is everything. Utu. Utu kwanza. Shetani anaenda kuwa utu wa kibinadamu kwenye bustani ya Eden. Anamshawishi Eva. Anapomshawishi Eva, Adamu anapokuja, siku zote kabla ya nafasi kupigwa ni taarifa utangulia. Mungu aliwaambia mkila hakika mtakufa. Maana yake roho ya mauti sio kwamba haikuwepo. Roho ya mauti ilikuwepo. Ndio maana watu wengi wakipigwa kwenye nafasi ni uharibifu huanza, alafu mauti huja. Nimesemaje? Kabla mtu hajafilisika ni uharibifu huanza, alafu kufilisika na kumalizika ndio nini? Mauti. Kabla ndoa haijaharibika ni uharibifu kwanza unaanza. Sisi nilikuokota wapi wewe? Ni uharibifu. Mnanuniana siku nzima. Maisha yenyewe haya jamani. Uta nyumbani unune. Ya nini? Ya nini? Kwa hiyo ni uharibifu huanza, alafu mauti huja. Kwa uharibifu unapoanza ni taarifa ya kwamba mauti inakuja.
Kwa hiyo roho ya mauti ilikuwepo. Sasa tafsiri ya mauti katika nafasi iko ya aina mbili. Kuna mauti ya uhusiano kuondoka kati ya mtu na Mungu. Nirudie tena. Nirudie tena. Unaweza ukawa unapambana vita nafasi, kumbe tayari katika vita unapambana nayo uhusiano wako na Mungu haupo. Kwa hata ukipambana haumuoni Mungu akikujibu. Haumuoni Mungu akikujibu. Na ni rahisi hapo ukaingiwa na ubinadamu. Ukiona katika vita yoyote ya nafasi unaingiwa na ubinadamu, jua kuna button ya uhusiano wako na Mungu imezimwa. Tayari una red card. Ukiona upo kwenye vita yoyote ya kutetea nafasi, kumbuka Mungu anawaambia kuleni yote, msile hapa, mkila mtakufa. Kwa tafsiri nyingine, siku mkila hamtakufa physically, ila uhusiano wangu mimi na nyinyi hautakuwepo. Uhusiano wangu mimi na nyinyi hautakuwepo. Watu walioshambuliwa kwenye nafasi toka katika misingi ya familia zao ni watu ambao wakipitia vita katika nafasi wanaondolewa, wanashushwa, wanasaulika. Lakini yule aliyepitia vita katika nafasi na mauti haipo, uhusiano wake na Mungu hupo. Huyu mtu hata akishushwa inakuwa ni kwa muda, hata akishambuliwa inakuwa ni kwa muda, bado Mungu wake atamtetea na atakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na siku moja Dar es Salaam ibadani, nikasema tu mwishoni, kuna mtu anapitia vurugu kazini, lakini kitu umekirithi kina uhalali. Vita hii ilimuua mama yako, vita hii. Na wewe sasa hivi, if I will not cast out this spirit of death, nikasema nisipoiondoa hii roho ya mauti, haumalizi. Haumalizi. Utakufa na mwingine atakaa. Utakufa na mwingine atakaa. Wakati naongea hivyo, huyo mtu akapiga mweleka huko. Kwa baada ya ibada nikasema yule mtu nilisema hivi naomba aje niletee ofisini. Anakuja naomba naye. Nini katika nafasi? Hawa hawakoseagi. Kilichopo ndani yake, ukurugenzi ulioko ndani yake ndio uliokuwepo kwa mama yake. Na yeye yuko mwaka wa 4 katika kiti cha ukurugenzi. Mama yake na yeye aliondolewa katika mwaka wa 4. Na mwanangu mmoja siku moja nikamwita ofisini, nikamwambia mbona nakuona ni bosi? Akaniambia hapana baba, mimi wa afisa unanifaa. Nikamwambia unakataa ubosi? Baba, mimi ni afisa. Tukagombana, nikamwambia no, wewe ni bosi. Nikamwambia mimi naona wewe ni bosi, kaa kwenye kiti changu hapa. Akakaa kwenye kiti changu. Naanza kuomba, nyoka huyo kafunguliwa. After 2 weeks anapewa barua aende Lindi kwenda kuwa mkuu wa ile kanda. Sikutajii ni ofisi ipi. Akaenda Lindi. Amefika ananipigia, baba, nimeingia ofisini, nimekaa kwenye kiti mgongo, nimerudi kwenye nyumba ya serikali niliyopewa, nimekuta pini pini kitandani kila mahali, pini ndogo ndogo. Akaniambia narudi. Akamwambia baba, hapa nina barua na boss. Nikamwambia you're not supposed to come back, let us pray. Tunaomba, omba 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 omba. Mungu akamfungulia njia, akaitwa Dar es Salaam ghafla tu kikazi. Alipokuja akaniambia nakuja, akamwambia njoo ofisini. Anakuja ofisini tunaomba. Nyoka anasema kwa nini apewe nafasi? Nani kainua vita? Ni aliyetoka. Huyo aliyetoka kwenye nafasi amefika umri wa kustaafu. Mtu amefika umri wa kustaafu bado anamroga binti yangu. Uhalali wa kumroga, wa kuachilia ile kitu aliupata wapi?
Ni nyoka. Alishaharibu nafasi kwenye familia yao. Hawaruhusiwi kuwa mabosi. Hawaruhusiwi kuwa mabosi. Tukaomba. Alipoenda kule alifanya kazi nzuri sana. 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 Na kwa watoto watiifu kipimo cha kazi yao ni feedback anakuwa anakupa. Baada akaja, baba, tumetoka kwenye kikao Dodoma. Kuanzia waziri, katibu mkuu, wote wananizungumza mimi. Na pale pale nimeambiwa napelekwa mkoa fulani. Huo mkoa ndio mkubwa kwao katika wizara. Mkubwa katika taasisi iliyo kwenye hiyo wizara. Hapo tuombe yule anayetakiwa kwenda kuachia nafasi kule kwenye huo mkoa. Baada ya tangazo tu akaenda kuangusha ng'ombe watatu. Tayari huku. Tukaomba na mwanangu nikamwambia, mwanangu hauna shughuli ndogo wewe. Tukaomba akarudi tena Lindi, huku imesaulika. Ni ahadi tu imebaki. Tukaendelea na maombi. Anavyoongea na wewe, Lindi akakaa miezi mitatu akarudi. Ni mdada, ni binti, she is a big boss kwenye taasisi ambapo makao makuu yake ndio anarudi taasisi iko Dar es Salaam. But it wasn't easy. Haikuwa rahisi. Alikuwa anaweza akaenda kwenye kikao akiongea hoja yoyote akiwa afisa, hakuna aliyekuwa anaipitisha. Hakuna aliyekuwa anaipitisha. Alikuwa hana ushawishi. Nafasi ikipigwa, Waswahili wa pwani walisema kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba. Kwa lugha nyingine, kila mtu ataishi kutokana na nafasi aliyonayo. Unaweza ukawa huko hapa, lakini watu nafasi yako washaipiga, washainyakua, watu wa mjini wanasema washaidukua. Huko unang'ang'ana, mtu ananufaika na nafasi Mtwara, Manyara, we uko hapa. Maandiko anasema Mungu anauliza uko wapi? Maana yake kwa lugha nyingine, Adam, kama nakuuliza uko wapi, sina uhusiano tena na wewe katika nafasi. Ndio maana umeondoka. Kuna mtu hapa Mungu anakuuliza uko wapi nikubariki? Uko wapi? Kuna mtu hapa Mungu anakuuliza uko wapi nikubariki? Ndio maana kama vile kwenye familia kulivyo na laana, ndivyo kuliko na baraka. Mungu anasema huu ni msimu wa nusu mwaka, lakini huko wapi nikubariki? Kwa sababu nafasi niliyokutengenezea ina madai kisheria, na mimi siwezi nikakubariki, siwezi nikakuinua nje ya ile nafasi ambayo mimi nimekutengenezea. Inawezekana wanisikiliza muda huu, umekandamizwa mahali fulani. Let me tell you something. Biblia inaposema mpenzi, naomba ufanikiwe, maana kwa lugha nyingine Mungu anasema nikikuweka kwenye position kuna kibali, nikikuweka kwenye position kuna uhai, na ishara mojawapo ya baraka ni uzima na uhai. Mungu anaongea mstari huo kwa lugha ya picha ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe. Maana yake kwa lugha nyingine uwe na hafu roho yako inapofanikiwa. Maana yake katika roho yako kuna uhusiano, kuna nafasi. Usisahau katika roho yako kuna uhusiano na kuna nafasi kati yako na Mungu. Kwa hiyo mauti ambayo Mungu alizungumza ni aina ya kwanza ya mauti, ya kwamba mkila ili tunda mkifanikiwa. Na Mungu alijua kabisa atakayeenda kwenye ile bustani ni nyoka, kwa sababu nyoka ndiyo fundi wa kutafuta nafasi. Nyoka ndiyo fundi wa kutafuta nafasi. Nyoka ndio fundi wa kutafuta nafasi. Nyoka ndio hodari wa kutafuta nafasi. Mungu anapouliza uko wapi, maana yake kwa lugha nyingine anamwambia Adamu, uhusiano wangu na wewe umeondoka. Kwa hiyo kama umeondoka kwenye nafasi, haupo. Hamna kitu kigumu kwenye maisha. Huwe mfanyabiashara ambaye katika hiyo nafasi yako ya kufanya biashara Mungu hayuko na wewe. Hakuna kitu kigumu wewe ni mwalimu, alafu katika nafasi yako ya kuwa mwalimu Mungu hayuko na wewe.
Hakuna kitu kigumu wewe umeajiliwa benki. Katika nafasi yako ya kuajiliwa benki, Mungu hayuko na wewe. Hakuna kitu kigumu kama hiko. Maana kuna saa utapita kwenye mambo magumu. Pamoja utasema ya kwamba ule mstari unaosema Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye kinyume na mimi? Na bado anakutandika, na bado anakutandika, bado anakutandika, bado unainuka na hiyo hoja, Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye unaweza ukaichukia paka Biblia, unaweza ukajichukia paka wewe. Kumbe shida ni kanuni katika nafasi. Kuna kitu ambacho sio fault yako, si wewe, si sababu, wewe si sababu, wewe si sababu. Kuna shida mahali. Napenda magari ya Mwingereza yakiwa na changamoto yoyote, yanakuashia taa, yanakuambia kuna fault. Na hiyo fault ikiwa inahusiana na injini, hauwezi kwenda zaidi ya spidi ya 50. Ukifika kwenye spidi 100 inarudi kwenye 50. Kuna watu injini zenu haziko sawa. Ukijaribu kukimbia utafute 260, maana magari ya Mwingereza yanaenda mpaka 260. Unatafuta 260, unarudishwa kwenye 50, kwamba wewe kamba yako inaishia 50. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, makapiteno haya. Ungecheka saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. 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 Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Hakuna kitu nyoka anachokifurahia kama kucontrol nafasi za watu. Hakuna kitu nyoka anachokifurahia kama hicho, kama kucontrol nafasi za watu, kusimamia nafasi za watu, kuharibu nafasi za watu. Nenda uendako duniani, mtu anatambulika kutokana na nafasi. Nenda uendako duniani. Narudia tena, nenda uendako duniani. Kuna siku nimeenda sheri, nimevaa kaptula na ndara na t-shirt. Nilipofika sheri nikashuka, kabla niwekee full tank. Wakati anawekewa full tank, kuna mtu mmoja akamuita, alikuwa ananiwekea, akamwambia hii ni bili yangu. Kwa mimi nimemaliza, nataka kutoa pesa, nataka nitoe kikata maneno. Unajua hela ni chapati eh? Anaambia kaka, umelipiwa. Alafu mtu akaniambia mchungaji za siku. Ikabidi akashuka akaja akaniambia mchungaji unikumbuki. Mimi nilikujaga ukanipiga kichwani hivi pa pa pa. Kesho yake nikapata kazi. Kwa nimeona mchungaji nikuwekee full tank. Ilikuwa kama 220,000 kwenye full tank hiyo ya diesel. Nikamwambia Mungu akubariki. Kilichonipa ni nini pale? Gari limetoka limestuka hivi. Mimi nimeenda seli niweke full tank. Lakini kumbe nafasi nilionayo. Yule mafuta akaniambia, kumbe wewe ni pastor. Nilienda kwenye interview ya visa. Nimefika kwenye interview ya visa na nimevaa kawaida tu, shati nimekunja. Kwenye interview ya visa, nimefika kwenye interview ya visa. Yule aliyekuwa ananihoji kachukua passport yangu, kaniangalia tu. Na ni mzungu, akaniambia, are you a Pentecostal pastor? Nikamwambia exactly. Okay, come to collect your visa Friday. Unafikiri kilichonipa sijakaa muda mrefu. Nenda kwenye visa Marekani ni shughuli yake. Watu waga hawaongolesha, sababu wanaombaga visa kwa mara ya kwanza, appointment zao ni asubuhi. Ukiingia mule hakuna anayeongea, kila mtu anawaza vya kwake. Sikuombwa kiambatanisho chochote. Kitu gani kilichonibeba? Sasa na usifikiri tu nililala nikaamka nikapata invitation nikaomba visa ya kwenda wapi. Haikuwa hivyo.
Narudia tena, haikuwa. Nilifunga 40 days. Unajua kuna saa lazima ukae ujifanyie personal analysis yako ya maisha. Kuna saa lazima ukae ujifanyie critical evaluation. Unaji evaluate. Kwa mimi niji evaluate Mungu kila siku nashikamana na dunia nasema Mungu nifungulie mipaka, Mungu nifungulie mipaka. Lakini mpaka leo Mungu nimeenda tu Mombasa na Nairobi. Mungu nifungulie mipaka. Nikiwa siku ya 5 ya maombi, nilichokiona nilikosa nguvu ya kusema huu mfungo ni wa 7. Nikaendelea wiki ya pili, natafuta breakthrough. Nainua ibada kwa Mungu. Nikimaliza wiki ya kwanza, sadaka ya ibada, sadaka ya ibada. Mpaka nilipofika 40, Mungu alikaa kimya. Usifikiri aliniambia nimekufungulia milango. Alikaa kimya. Mpaka out from nowhere nikapata invitation. Out from nowhere nikapata mwaliko. Nikapata mwaliko. Kwa hata mwaliko wakati unakuja, sasa namwambia mke wangu hivi, nitaenda kweli? Nitaenda kweli? Nikabeba makabrasha yangu, si matitle mahati ya nyumba, sio kwa unaambiwa bila vya patanisho ili wajue unarudi au haurudi. Lakini cheki namna ambavyo nilishughulika na hicho katika nafasi. Maana ningeweza kuwa ni mchungaji kweli, Mungu ananitumia, lakini sivuki kwenda duniani. Na baki eneo moja. Kamba yangu inakuwa ipo kwenye eneo moja. Kumbe wakati Mungu anataka ile kamba isiwe katika eneo moja. Isiwe katika eneo moja. Niliendaga Zanzibar, sitasahau. Nimefika Zanzibar, nimefanya mkutano. Siku ya mwisho, pastor out from nowhere kaniunulia vita ambayo haina kichwa wala miguu. Akaniambia, leo nitahubiri mwenyewe. Na nikasema huyu pastor, usiku mzima sijalala kuja kufinalize hii kitu. Nikamwambia Mungu le hai, tetea nafasi yangu. Tetea nafasi yangu. Mungu, sikuambia waniite. Sikuambia waniite. Kwa niliposimama, nataka nikuoneshe namna ya kutembea na Mungu katika uhusiano wako kwenye nafasi. Niliposimama tu. Nikasema uhimidiwe Mungu liye hai. Sijamaliza kuongea maneno hata matatu. Nguvu za Mungu zilizoshuka hapo. Alafu na mimi nikampelekea maiki. Hakuna kitu ambacho adui anakipenda kama ubano kwa nafasi. Mimi nakwambia unaweza kawa umeolewa, nafasi yako ya mke imebanwa. Ni rahisi mume wako akampa mtu mwingine milioni. Wewe ukavaa malonja lonya tu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hujawahi kuona kwenye familia mama nafasi imebanwa na uzao wake umebanwa. Ni rahisi baba akasikiliza shida ya mtoto wa nje wa ndugu yake, lakini sio mtoto wake wa ndani. Ni nafasi imebanwa. Ni nyoka amekaa. Na siku kesho utaona tukiwa tunaomba, hata hapa leo baadaye wakati tunamshukuru Bwana, kuna vitu Mungu atavisua, tunaamini kwa maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako umeelewa. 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 Amesemaje? Mwambie amesemaje? Amekuelewa vizuri? Eh? Nafasi imebana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilitaka uione mauti ya kimahusiano. Nilitaka uone hoja hiyo ya kiroho ya kwamba mauti ikishakuwepo kwenye mahusiano, mauti ikishakuwepo kwenye mahusiano, mauti ikishakuwepo kwenye mahusiano. Mwaka jana wakati tunakuja kuweka wakfu hapa, nilikuwa natokea safari.
Na tukiwa kwenye ile safari, mimi na mke wangu tuliingia loss kubwa sana ya kifedha. Lakini nikasema hizi fedha haziwezi kunizuia nisiwahi ibada wapi? Arusha. Kuna wasiliana na Pastor Bella, anajua niko wapi? Njiani. Kwa bado niko kwenye nchi ile ile. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo ikabidi ni tuingie loss nyingine. Si loss ya milioni 5. Jana nilikuwa namwambia hata Pastor Lois, it was more than that. Lakini nikasema no, uhusiano wangu na nafasi yangu iko pale pale. Natakiwa niwepo Arusha, tuweke wakfu kanisa, ibada za Jumapili. Kwa lazima. Kwa hiyo mke wangu akaniambia au mimi nibaki. Nikamwambia nafasi yako hujapigwa, twende. Fedha haina thamani kuliko nafasi yako. Twende. Kwa tukaja. Kwa hiyo tukarudi. Niliporudi nikasema hawa watu mimi nawastaki. Ili shirika nawastaki. Ninaenda kule ofisini kwao. Anayenipokea ananijua. Hey, pastor, habari ya siku? Nikamwambia salama. Nikamwambia nyinyi kwanza nawahama kuanzia leo. What happened? Ngoja tu file hii case. Kuliko na case nao. Najua ananilipa katika jina la Bwana. Lakini kitu ambacho adui alikuwa anataka nikitamke nikiwa kule kingeweza kufunga mipaka yangu katika ulimwengu wa roho ya kwenda kwenye ile nchi tena. Ndio maana ukiwa katika vita ya nafasi, jua kinachotafutwa ni ile output, kile unachokitoa. Shetani akijua nafasi yako utatujengea kanisa, nafasi yako utainua watu wengine, nafasi yako itabadilisha familia, nafasi yako itafanya 1 2 3. Atakachohakikisha na kifanya ni kubana kwenye nafasi, na akipata njia kubana kwenye nafasi hautoki. Ndio maana tuna mzigo wa watu wengi wenye uchungu, watu waliosaidia watu wengine, wao wakaishia kuwa na maisha ya chini. Kanuni ya Mungu ni hii, kadri unavyoinua wengine na wewe anakuinua. Ndio kanuni ya Mungu. Ukiona unainua wengine unashuka chini, jua nyoka amekupiga mahali. Mungu anasema uko wapi? Na mimi nakuuliza leo, uko wapi? Muulize jirani yako uko wapi? Muulize jirani yako uko wapi? Hebu simama hapo ulipo kwanza. Malaika wanainama. Sijamaliza, hii ni break. Wakisema. Kwa hiyo mpaka hapo tumeelewana kwenye kipengele hicho. Tumeelewana mpaka hapo? Mpaka hapo tumeelewana. Mpaka hapo vimeeleweka eleweka. Mpaka hapo umeelewa mpaka hapo katika jina la Bwana. Jamaa ingia vizuri sio? Kuna kitu nataka ukielewe sasa. Hii ni sehemu ya pili. Sawa eh? Vumilia tu, mara moja moja sio mbaya ukachelewa kutoka kanisani, sio? Si ndio? Because I want you to understand. I don't want to rush. Sawa eh? I don't want you to rush. I want you to understand. Sawa, nataka uelewe, sawa? Nimekwambia hakuna nafasi, hakuna heshima. Usisahau hilo. Sawa eh? Na ndivyo dunia ilivyo. Ndivyo dunia inavyodai. Ndivyo dunia inavyodai. Na kati yako na dunia, wewe ni more superior, wewe una nguvu kuliko dunia. Lakini kwa kuwa nafasi ilipigwa na nyoka, dunia ina nguvu kuliko watu. Wewe uliwekwa kabla ya misingi ya nini? That is Bible. Hiyo nini? Mwambie jirani yako, wewe uliwekwa kabla ya misingi. Chunga, si Biblia inasema hivyo? Si Biblia inasema hivyo? Wewe uliwekwa, lakini angalia leo nani mwenye nguvu? Eh? Lakini paka kesho wewe utakuwa na nguvu.
Utakuwa una nguvu. Don't worry, kesho tutaombea kila mmoja, si ndio basi? Ndio kwa wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naingia part nyingine very important. Mwambie jirani yako hii sehemu ya pili muhimu sana. Sehemu ya pili, usijali mbinguni ukifa utaenda, si umeokoka? Lakini kuna maisha watu tuyatengeneze hapa. Siku nilipomsoma Lazaro kwa jicho la nafasi nilichukia sana. Sababu Biblia inasema nafasi ya tajiri ilimpa tajiri kuzikwa. Nafasi ya Lazaro ilimpa Lazaro kufanyaje? Kufa. Sio kuzikwa, kufa. Kufanyaje? Kufa. Sio kufanyaje? Kuzikwa. Nafasi ikipigwa inakupa kufa, sio kuzikwa. Tajiri alizikwa kwa heshima. Hata gari ya corona ilimbeba, na magari ya msiba alimbeba tajiri. Lazaro hatujui hata alizikwa na watu wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusome kwa habari ya, naingia sehemu ya pili sasa. Hii ya kwanza nilikuwa najaribu kukuonesha. Sawa eh? Sasa sehemu hii nyingine kwamba kitu gani ambacho kinaweza kumsaidia mtu ambaye ameshambuliwa katika nafasi. Wangapi walikuwa wanajiuliza hilo swali? Kitu gani ambacho kinaweza kikakusaidia? Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume 20:28. Biblia inasema, tumefika ngapi hapo? Matendo ya Mitume 20:28. Biblia inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Aliyolinunua kwa damu yake mwenyewe. Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambao Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Anazungumza kwa habari ya ulinzi wa nafasi kuanzia kwenye nafsi. Sawa. Alafu kitu cha pili anasema kuwa waangalizi, maana yake kuwajibika katika ile nafasi, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Maana yake kuna mahali nafasi ya kanisa ilishambuliwa. Wanatheolojia wanasema kuna kipindi ambacho kiliitwa dark season, kipindi cha giza, kipindi ambacho kanisa lilishambuliwa, kipindi ambacho wanadamu walishambuliwa, kipindi ambacho si kwamba Mungu alikuwa hayupo, Mungu alikuwepo, ila hakuwa anawajibika kwenye nafasi yake kwa sababu uhusiano ulikuwa haupo. Mimi nakuhakikishia hakuna kitu kizuri kama kuaminiwa na Mungu katika nafasi yoyote. Kwa tofauti ya wewe kumwamini Mungu yuko na wewe, kwa tofauti ya Mungu kukuamini wewe katika nafasi, akawa ana uhusiano na wewe. Nilipoigundua isiri kwenye maisha yangu, mimi hauwezi ukanikuta nikishindana na watu. 24/7 I'm busy with God, I'm busy na majukumu ambayo ananipa. Kwa sababu kitu kilichojengeka katika nafsi yangu ya kwamba ameniamini na nina uhusiano na yeye.
Ukiwa na uhakika huo, maana yake utaelewa kabisa mtu yoyote anayekugusa hakugusi wewe, anagusa uhusiano. Wangapi wanaelewa? Kuna siku nilikuwa niko Dodoma. Tena uzuri kwenye gari nilikuwa niko na Bwana Dennis hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kama ya kesho Dodoma. Kwa hiyo siku ya maombezi, sio? Na tulisema kesho tunainua ibada kwa Bwana. Kwa hiyo kabla sijaenda madhabahuni, waga na tabia ya kuongea na familia yangu, nikaongea nao. Nimeenda madhabahuni. Nashuka madhabahuni, niko na Dennis kwenye gari. Nashika simu nakuta miss call za mke wangu karibia 20. Nikasema kuna nini? Nampigia analia, ananiambia our second born, mtoto wetu wa pili, amekutwa kwenye canopy ya gorofani nje ya chumba chao, ameshikilia hivi ukuta, dirisha limefungwa, kibarazani kule juu milango yote imefungwa. Aliyemuona ni security guard na anti yao. Kwa ikabidi wa fight sasa namna ya maana wakimtisha anaweza kaachia. Wakati anaelezea, I was crying before the Lord. Nikawa namshukuru Mungu kwa sababu kilichokuwa kinatafutwa pale si mtoto, ni nafasi ya uhusiano wangu na Mungu. Nafasi ya uhusiano wangu na Mungu. Niko madhabahuni, mtoto anataka kwenda. Na kwa urefu ule jamaa wangefanikiwa. Mimi nakwambia kila mtu angeongea cha kwake. Yaani kila mtu angeongea cha kwake. Si tulikuwa wote? Nilishia kutoa machozi kwa Mungu. Nikaelewa hii ni vita ya nafasi katika lile ambalo nimelifuata. Mungu amenilituma nije nilifanye Dodoma. Ni lazima uelewe hakuna nafasi isiyokuwa na majaribu. Hakuna nafasi isiyokuwa na vita. Unaweza ukatamani nafasi ya mtu mwingine, lakini haujui katika hiyo nafasi anakutana na nini. Ndio maana katika nafasi yoyote, ikiwa kuna kitu ambacho shetani nyoka ukipenda, ni mtu aliyoko kwenye nafasi kupoteza uhusiano wake na Mungu. Ndio maana Mungu alipolirudisha kanisa, anatoa maelekezo kwa mitume, anawaambia jitunzeni nafsi zenu na mliangalie kundi ambalo nimewapa, na mjihadhari sana, mwe mwangalizi wazuri kwa ajili ya kanisa. Mungu anapokuweka mahali anakuweka kuwa mwangalizi. Mungu akikupa nafasi ukajenga nyumba mahali, jua amekuweka kuwa mwangalizi kwenye lile eneo. Maana yake kukaa kwako wewe kwenye ile eneo, hapatakiwi mchawi yoyote kukatisha kwenye ile eneo. Amekuweka kuwa mwangalizi, amekupa nafasi. Kwa kinachokubeba hapo ni ule uhusiano. Kuna siku nilipanga nyumba moja, siku nayoondoka nikamwita mama mwenye nyumba, nikamwambia mama, nashukuru nimekaa na wewe vizuri sana, na wakati naomba ili niondoke sijasikia kukunguta miguu yangu, nimesikia nitamke baraka. Nikatamka baraka, nikampa mama yule sadaka. Nikamwambia mama, chukua hii sadaka, nimesikia nikubariki. Akaniambia, baba, wewe katika maisha yangu wewe ndio mpangaji wa kwanza, lakini toka ulivyohamia kwenye nyumba baba, tunalala vizuri, tunalala vizuri kabisa. Yaani hata zile kesi zangu zote, unajua mimi mama yako ni mjane, zote zimeisha toka ulivyohamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaenda ukakaa tu mahali umepanga nyumba unaondoka ondoka tu. No. Wengine kuna nyumba ulikaa, siku uliyohama network yako ikabaki pale pale. Si Mungu alikupa nafasi ya kukaa pale? Usifanye tu haraka kubeba vitu vyako, magodoro yako, vitu vyako ukahama. Uwe unahama usiku, uwe unahama asubuhi.
Mbona nimesema usiku mnacheka? Watu wengi wanahama usiku. Listen to me. I'm teaching about life. Nakupa tips za maisha. Ndio maana wengine mnaotaga ndoto za mahali ambako ulishawahi kukaa muda mrefu sana. Unapokaa mahali siku unaondoka, hakikisha umeweka kikao chako vizuri na Mungu. Kwa sababu usipokuwa makini, network yako ya baraka, network yako katika nafasi ambayo Mungu amekupa maisha duniani, unaweza ukaiacha hapo. Unaweza ukaiacha hapo. Unaweza ukaiacha hapo. Unaweza ukaiacha hapo, ukaiacha hapo, ukaiacha hapo. Na ukute ni system ilikupeleka ukae pale. Unajua system inaweza kumpeleka mtu akakae mahali ili azidi kukandamizwa. Mungu amekupa nafasi ya kujenga nyumba mahali. Muulize Mungu, hapo nitaweza? Maana kuna wengine walipopewa tu hiyo nafasi, hapo hapo uchumi wao ukaacha kuwaangalia, ukakata. Unataka kuhama ofisi kwenda kwingine, kabla hujaangalia package ya fedha, angalia, je, uhusiano wako na Mungu ukoje katika huko unakoenda. Kuna mwanangu mmoja nilimwambia usihame hiyo ofisi, usiondoke, baba ananinyanyasa, wanalipa kidogo, cheki huku, napewa gari mpya. Baba, baba hujui tu mateso mimi. Nikamwambia baki hapo hapo. Sasa unajua kuna preacher na kuna other preachers. Other preachers wakamwambia nini bwana mchungaji, labda haelewi, nenda. Yuko kule mwezi wa pili, huku ile kampuni yao ikawa imenunuliwa. Alafu alichokisomea yeye na iponunuliwa, wanaopewa priority ni wale waliokuwepo ndani. Alichokisomea yeye ni yeye peke yake katika ile ofisi, lakini kwa kuwa alikuwa hayupo, alafu huku mabadiliko yanatokea, yeye kule mkataba unasitishwa. Ile organization ilianzishwa kinyume na taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Anazungumza kwa habari ya wajibu katika nafasi, lakini kuna kitu ambacho anakizungumza hapa, aliyolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kinachoweza kurejesha nafasi ya mtu, kutengeneza nafasi ya mtu ni ibada. Ibada. Na hapa anazungumza kibebeo cha ibada kinachoitwa damu. Mwambie jirani yako, hapa anazungumza kipengele cha ibada kinachoitwa damu. Kwa lugha nyingine anasema amenunua. Kwa lugha nyingine, kwa ajili ya faida yake na faida ya aliyemnunua. Unapoenda kununua bidhaa sokoni, bidhaa inapata faida kwa anayeiuza, anapata fedha. Kwa anayenunua anaenda kuitumia. Kitu cha pili, anapozungumza alinunua katika ibada, ni lugha ya kiagano. Usisahau hilo, ni lugha ya kiagano. Hakuna nafasi kama hakuna agano katika hiyo nafasi. Nirudie tena. Hujawahi kusikia tu nakwambia nimeaga kwetu? Wangapi kusikia hiyo kauli? Nimeaga wapi? Maana yake nina agano na mimi kuwa na nafasi hapa Arusha, na agano hili ni ishara nimeaga kwetu. Hakuna kitu kilichonisaidia kama kugundua siri ya kutengeneza agano langu binafsi na Mungu katika nafasi. Na hakuna agano linaloweza kutengenezwa pasipo ibada, kwa sababu ibada ndio kitu ambacho kinafunga nafsi ya muhusika na kile anachokiamini. Ndio maana hakuna agano kama hakuna imani inayobebeshwa katika hilo agano. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hakuna Imani, hakuna agano kama hakuna imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ninapokaa katika ofisi yangu ya ukuhani, kama sina agano, siwezi kuwa na hakika na Mungu aliniita katika hii nafasi. Nisipokuwa na uhakika ya kwamba Mungu ameniita, ni rahisi nikaishia njiani. Ni rahisi nikaishia njiani. Ni rahisi tufani ikipiga nikasema mbona kuna shughuli nyingi za kufanya, niwaache wengine waendelee, wakina Pastor Lewis, wacha nikae pembeni. Nitasema mbona muda niliotumia kusaidia watu unatosha. Lakini ukiwa na agano, hata kama nje upepo ni mkali, ukirudi peke yako, iko sauti ya ndani inakwambia niko na wewe, sikuachi. Ile sauti haiji kama hakuna agano ndani yako. Anaposema kwa lile kanisa nililolinunua, maana yake anazungumza kwa habari ya purchasing, kununua. Lakini cha pili anazungumza kwa habari ya lugha ya kiagano, ya kwamba kuna agano ndani ya mimi kulinunua kanisa. Maana yake kuna agano ndani ya nafasi, ya kwamba kuna nafasi ya mtu imepigwa na huyo mtu anaitaka nafasi yake irejee. Kitakachoweza kurejesha ile nafasi ni lazima pawepo na ibada ya damu. Panapokuwepo na ile ibada ya damu, inatengeneza agano. Kama inatengeneza agano, maana yake hakuna agano pasipo imani, na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Bwana. Maana yake neno linapoachiliwa ndani ya mtu akaliachilia katika agano lake la kuitetea nafasi yake iliyofungwa, nafasi yake asiyoifahamu, kinachokaa juu ya huyo mtu ni damu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa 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 mpaka hapo? Kwenu mnaweza mkawa mmebanwa kwenye nafasi ya kujenga, lakini kesho ukija ukamwambia Bwana, niko hapa, niko hapa, niko hapa, utashangaa baada ya maombi, ukipita Njiro macho yanafunguka, unaona pale pananifaa. Sasa huwezi kukuta eneo ambalo halina mtu, alafu lugha ya agano inakwambiaje? Nenda kuuliza. Hauendi kuuliza kwa sababu you have cash. Hauendi kuuliza kwa sababu una pesa. Unaenda kuuliza kwa sababu una agano la umiliki na kutawala. Ikiwa kuna kitu cha kwanza ambacho Mungu aliachilia katika nafasi ya mwanadamu, aliachilia umiliki na kutawala. Kwa unapoenda kwenye hela unasema natafuta kitu hapo. Sasa siri ya kwamba hela unayo hauna, unayo mwenyewe na agano lako. Lakini unapoenda kuuliza ukafika pale, maana yake kuna hakika inatengenezeka. Ghafla unashangaa. Sikiliza, wachumi wanasema hivi, the more you demand the more kuna supply. Maana yake kadri unapokuwa una uhitaji ndivyo Mungu anasema na agano naye. Kwa nini simpe milioni 100 ajenge nyumba? Kwa nini simpe milioni 200 akafanya biashara? Maombi bila mahesabu ya kiroho hakuna majibu. Huwa unafikiri Mungu ana ajenda ngapi za kuzisikiliza? Maandiko anasema kwa lile kanisa nililolinunua. Anazungumza kwa habari ya lugha ya kiagano, na kila agano lazima libebe ishara. Kila agano lazima libebe ishara. Ndio maana kesho tutainua maagano hapa ya kiibada. Ndio maana kesho hapa kuna watu watakapoenda kwenye kazi zao Jumatatu, kuna vitu watakuta vimebadilika. Ndio maana kesho kuna watu wengine utashangaa Mungu anakuambia ngoja huyu, hebu tupe mic atupe ushuhuda wa ibada fulani tulifanya Dodoma. Alafu katikati ya ile ibada Mungu akaweka naye agano la biashara ya mafuta. Simama hapo tupe ushuhuda. Nimemkuona hapa nikakumbuka. Hebu tupe huo ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuna ibada Dodoma, ambayo ibada ilikuwa na title ya patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo tulifanya kama zilikuwa wiki tatu, kila Jumatano. Siku ya mwisho ndo tulimuinulia Mungu ibada. Katika ile ibada Mimi ndo Mungu akanipa ufunuo kwa habari ya kuanzisha biashara ya mafuta. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina biashara ya mafuta na inafanya vizuri sana, mafuta ya alizeti.
Nataka nikuulize kitu. Nafasi yake ya biashara iletwa na nini? Unafikiri yeye siku zote alipokuwa anatembea ndani yake, unafikiri alikuwa jioni kama ni mfanya biashara?
Nilikuwa nafanya biashara, lakini nilikuwa nafanya biashara ya nguo.
Aha, hapo anafanya biashara. Biashara ya nini? Wakati Mungu amemtengeneza ashughulike na nini? Ya nini? Nafasi imepigwa haijapigwa? Keti. Kwa hiyo maandiko nataka uone project hii ya Mungu, mradi huu wa Mungu aliofanya, sera yake ilikuwa ni kurestore, kurejesha nafasi. Sikiliza, kesho tuna kazi moja. My work tomorrow is very simple. Rahisi sana. Ni kufuata maelekezo ya kiibada ambayo yanaenda kurejesha nafasi ambayo sio kwamba haipo, ila imefunikwa na giza. Nafasi ambayo si kwamba haipo, ipo. Mungu anawaambia watu, nimewapa nafasi, lakini hili kanisa nimelinunua. Maana yake nimelinunua, nimelinunua. Maana yake hawa niliowanunua nimeona thamani yao, thamani yao. Ndio maana wanadamu wanaweza wasione thamani yako, lakini ni Mungu peke yake ambaye ametaka kukununua, anaona thamani yako. Thamani yako haifananishwi na kitu chochote. Ubora wako haulinganishwi na kitu chochote. Ni Mungu peke yake, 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 ni Mungu peke yake. Kuna saa nikienda patakatifu patakatifu, namwambia Mungu, naishia kulia tu, kwa sababu ni yeye peke yake, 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 ni yeye peke yake ambaye anasema no, mimi nanunua fulani. Siangalia na miaka 60 anateseka, siangalia na miaka mingapi anateseka, ni yeye peke yake namtaka. Maandiko anasema kwa kanisa aliwanunua kwa damu yake mwenyewe. Maana yake hapa nataka uone ibada ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe, lakini anahitajika mwanadamu anayepata mwenye ufahamu ya kwamba ibada ndiyo tukio pekee ambalo linafunga nafsi yake na Mungu anayemwendea, na kwamba katika ibada kinachoachilia nguvu ni ile lugha ya kiagano, lugha ya kiagano. Na katika hii lugha ya kiagano ni lazima pawepo na imani, lazima pawepo na hakika, lazima pawepo na matarajio ya kwamba hakuna agano kama hakuna imani. Ndio maana maandiko yanasema kila agano lazima libebe ishara, na ishara yoyote ni maelekezo. Ukiwa unakuja hapa mjini unaona bango pale la reality, yale ni maelekezo, ile ni ishara ya kiagano ya kwamba mji wa Arusha uko mikononi mwa Bwana. Wengine wanaweza wasielewe, lakini mimi nikisoma najua hii ni lugha ya kiagano ya kwamba Arusha iko mikononi mwa Bwana. Ndio maana lile tangazo linatoa maelekezo ya kwamba tuko Eden Garden. Sikiliza, hakuna kitu kinachotoa jeuri kwa watu, wawe kwa miungu au Mungu aliye hai, kama kuwa na lugha ya kiagano. Unapokuwa una lugha ya kiagano kupitia ibada mbele za uso wa Mungu, kinachofanyika kupitia Mungu aliye hai ni Mungu hugeuza, alafu yeye mwenyewe anabeba uwajibikaji. Ndio maana anasema niliowanunua Maana yake ni Mungu anabeba uwajibikaji. Maana yake ni Mungu anarudisha uhusiano. Kumbuka, kinachotupa nguvu ya uendeshaji katika nafasi ni kile kipawa ambacho Mungu anakuwa amekiweka ndani ya mtu. Ndio maana maandiko yanasema kipawa ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Maana yake Mungu anapompa mtu nafasi, anampa baraka, anampa baraka. Alafu ile baraka inapokaa kwenye kichwa cha yule mtu, Mungu ndani ya huyo mtu anaweka kipawa. Kwa hiyo kipawa kilichopo ndani ya mtu kinampa mtu kibali cha kufanikiwa. Alafu baraka zilizoko juu ya kichwa cha mwenye haki zinafanyika kuwa covering. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena. Kuna nyimbo moja naipenda sana, inasema, Baba nasikia kwamba umebariki wengi, nami na kuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi. Sikiliza, Mungu anasema baraka za mwenye haki zinakaa kichwani. Maana yake katika kichwa cha mwenye haki kuna utambulisho ya kwamba huyu amebarikiwa. Lakini anasema kuna lugha ya kiagano, na katika hii lugha ya kiagano, agano linawekwa katika hali ya utakatifu. Ndio maana kila mwenye agano lazima abarikiwe. Kila mwenye agano lazima abarikiwe. Usisahau hili. Kila mwenye agano lazima abarikiwe. Alafu kipawa kilichopo ndani ya huyu mtu mwenye agano ndio kipawa ambacho kinampa huyu mtu kibali. Kwa hiyo kama kipawa kinampa huyu mtu kibali, biashara inakupa kibali, ajira yako inakupa kibali, lakini kitakachoweza kutengeneza taarifa zako kwenye ulimwengu wa roho, ili Mungu akikuangalia kutoka mbinguni haweze kukuongeza. Kibali hakina nguvu ya kumwongeza mtu safari ndefu, bali baraka ina uwezo wa kumwongeza mtu katika safari ya umbali mrefu. Kitakachoweza kusababisha Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi, anapopokea ibada yako na unapopeleka kwake, akikuangalia anakutambua kupitia kichwa chako. Ndio maana katika nafasi yoyote lazima mtu atambuliwe katika nafasi. Ndio maana hata ukisoma kwenye public speech hauwezi ukamwaddress tu ukasema Lewis Mpoli. No, lazima unaposimama useme mchungaji. Mchungaji ni nafasi. Lewis jina linafuata. Mwalimu wangu wa protocol alituambia unapomuaddress mtu yoyote, muaddress kwa cheo. Ukija kwangu ukiniita John, umeniita John. Ukiniita baba, roho yangu lazima ihangaike. Kinachohangaika ndani ni kipawa ya kwamba huyu ana kitu gani Mungu niachilie kwake, ana kitu gani umeniaddress kupitia title. Mungu alipotuumba alitaka tubarikiwe tukiwa na utambulisho katika vichwa vyetu, alafu ule ujuzi aliouweka ndani yako katika nafsi yako, kipawa kitumike kukupa kibali. Ndio maana kibali kinategemea uko wapi na wakati gani. Maana yake kile kipawa sasa, kibali kiweze kukupeleka mahali katika eneo lako ambalo ni sahihi. Nimeongea vitu vingi, sio kama nielewa hapo, lakini kuna kitu nataka ukidake. Kuna kitu nataka ukidake. Kuna kitu nataka ukipate. Kuna kitu nataka ukipate. Ukipata hiki kitu, kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Kuna kitu kitaongezeka kwenye maisha yako. Nataka Jumamosi, Jumapili napoondoka hapa na kurudi Dar es Salaam, kazi niimalize, niondoke hapa nikiwa mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema niliwanunua, niliwanunua. Lugha ya kiagano, lugha ya kununua. Ofisi yoyote, Uhai wa ofisi yenye mahitaji ni ofisi ya procurement, ni ofisi ya manunuzi, ni ofisi ya manunuzi. Ndio maana hakunaga mkurugenzi anayejielewa anayeweza kuweka mtu wa ovyo ovyo procurement. Heshima ya nyumba yako ni pale mnapokuwa mna shida ya Blue Band, unaenda kununua Blue Band. Heshima ya nyumba yako ni pale ambako umeme umeisha, mnanunua umeme, sio mnalala giza. Heshima ya mume kwa mke wake ni mume mke ambako nywele zimechakaa, mume amwambii msuko wako aina moja, no, anamwambia raki hii hapa. Maana yake mume anafanyika kuwa nafasi ya procurement. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? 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 Ndio maana mume anakuwa ni mwangalizi. Hawa wanaambiwa nyinyi nawaachilia kundi mliangalie, nyinyi ni waangalizi. Lakini anazungumza kwa habari ya lugha ya kiagano. Maana yake kwa lugha nyingine, anayenufaika na agano ni anayeenda kufanya agano. Anayepokea hilo agano, kazi yake ni kulisimamia agano. Kazi yake ni kuhakikisha yale maneno yaliyoachiliwa katika ile agano yametekelezwa. Ndio maana hakuna agano lolote ambalo halina ishara ndani yake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, agano huachilia ishara, agano huachilia maelekezo. Ndio maana mwanangu amesema hapa, alipoinua ile ibada ya kiagano, kitu gani kilichofanyika? Mungu akamwambia achana na nguo, fanya mafuta. Maelekezo, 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 maelekezo. Kuna siku nikiwa ofisini kwangu, ghafla tu nimekaa usiku naomba, usiku naomba, usiku naomba, nikasikia tu sauti, anzisha biashara fulani. Kesho yake kanisumbua sana, nikaianzisha. Nilipoianzisha, kazi ya kwanza kupatikanika ilikuwa na faida ya malimbuko ya shilingi 38,000. Nikaenda nikakabidhi kwenye mikono ya mtumishi mmoja, nikamwambia nimeanza biashara kubwa sana, na haya ndio malimbuko, si yako kwenye bahasha, kwa nikayaona. Akatamka. The following week niko mahali na kunywa kahawa, nasikia watu wana discuss juu ya project ya kitu fulani. Nikasogea nikamwambia, can I join you? Akaniambia yes, of course, yes, you're welcome. Nikaenda kukaa. Nikamwambia hiki mchokuwa mna check confidence kiko hivi hivi, nikachora chora pale. Wakamwambia so you can do it. Nikamwambia yes. Wakasema kesho mtoto procurement atakupigia simu. Wakanipigia. In my life toka nimezaliwa sijawahi kuona naingiziwa, sikutajia amount. Sikutajia amount. Sikutajii. Sikutajia. Sikiliza. Nikafungua kampuni kwa haraka haraka. Ambayo sasa inaendana na hadhi ya hiyo project. Sikupigiwa kesho yake, nikasema wanijui hawa. Nikarudi kwenye agano langu. Nikamwambia Bwana, hii kitu Mungu inaweza kaenda hivi hivi. Kesho yake saa 3. Hiyo ndio simu ile. Maana nimelala karibia saa 12:30, saa 3 niliamka na simu yangu siwekagi mlio, ni very rare. Hii namba mpya nikapokea. Nikafikiri ni mtu anataka maombi. Akaniambia, are you Mr. So? Nikamwambia, yes, exactly. Okay, so nikaichukua, nikaenda quotation hata. Wakaingiza hela kwenye wakaingiza full payment. Na hii project nilifanya kwenye nchi nzima hii. Wale watu hawanijui. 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 Ila wana kilichonitambulisha ni nini? Agano liliyoko ndani ya nafasi. Usifikiri tu ni rahisi unaenda, oh, malango yangu yatakuwa wazi, mataifa yataniletea. Mbona hayakuletei?
Wangapi wanaombaga hilo? Mwanangu, umecheka sana. Nipe tano. Nipe tano. Mimi I speak about life. Mbinguni tunaenda, ila lazima nafasi zetu zikombolewe, tufurahie hapa kwanza. Hapo kufika mbinguni tumechoka, viatu vimeenda kushoto vya nini hapa? Wajukuu hawana cha kuelezea. Bwana Yesu asifiwe. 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 Mimi nakwambia fact. Kuna siku nimeenda bank. Alafu nikamwona mtu nikaona scarcity, upungufu. Alafu usiku nikana shughulika na ile picha ya benki kwa nini imenitesa. Alafu huwezi amini, kesho alfajiri yake nikamwamsha mdogo wangu nikamwambia, nimetoka mama nikampigia nikamwambia saa 10 njoo nichukue nyumbani, twende Dodoma. Kana Dodoma. Nikasurvey. Nikaona hapa hiki ninachotaka kukianzisha hapa, wapi nitapata mtu competent. Day 1 nikafanya survey. Nikarudi Jumapili nilikuwa ibadani tunapiga wote mapambio. Wiki nzima nasuka nayo. The following week nilikwenda nikakutana exactly na mtu ambaye professionally yuko vizuri. Nikampa dau nilio kubwa, benefit nitakazompa. Nikamwambia mimi siishi huko, naishi huko, simamia hii kitu iende. Mpaka leo inaenda. Agano hutoa maelekezo. Wewe unaenda kukopa sakosi mpaka unashindwa kurudisha hela ya vikoba. Kwa sababu gani? Haukuwa na agano, ulichukua tu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo inapozungumzwa lugha ya kiagano kwa namna hii, inapozungumzwa lugha ya kiagano kwa namna hii, Mungu anaweza akakaa kimya kwenye vitu vyote, lakini sio mahali ambako kuna agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakaa kimya katika vitu vyote, lakini si mahali ambako kuna agano. Ndio maana mtu mwenye agano anaweza akasemwa na dunia nzima, akachafuliwa na aibu na dunia nzima, lakini unakuta bado yupo. Kuna vita moja nilipitia mahali. It was very bad. Mchungaji mmoja akaniita akaniambia, John, ulichobakisha wewe, katafute shamba ulime tu mboga mboga. Hii ardhi imekukataa. Huu utumishi umegoma. Nikatoka. Kwa kweli alinijeruhi. Nikarudi kwa Mungu wangu. Nikamwambia, Baba, kumbuka. Hivi unafikiri Hezekia alipoambiwa unakufa, unafikiri ni kitu gani kiliongeza siku za Hezekia? Unafikiri ni kitu gani kilichorejesha madaraja 10 akawekewa kifuri? Agano katika nafasi. Maandiko yanasema Hezekia akageukia ukuta. Alipogeukia ukuta akamwambia Mungu, kumbuka. Maana yake Hezekia alikuwa anaongea na Mungu katika lugha ya kiagano. Na kuuliza wewe leo, ukipigwa mahali, una mahali pa kugeuka? Una mahali pa kugeuka? Una mahali pa kugeuka? Una mahali pa kugeuka? Hezekia ameambiwa unakufa wewe. Maana yake Mungu anamwambia kuna mauti katika nafasi. Hezekia anarudi anamwambia Mungu, no, kumbuka, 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 kumbuka. Oh, ni rahisi ukibanwa mahali ukamwambia Mungu niongezee kama Hezekia. Unashangaa Mungu akuongezei. Na kazi unafukuzwa. Na kazi unafukuzwa. Maandiko anaposema alinunua, lugha ya kiagano. Na tunapoona lugha ya kiagano ni ibada. Hakuna agano kama hakuna ibada. Mwambie jirani yako, hakuna agano kama hakuna ibada. Kwa hiyo kama ni lugha ya kiagano, maana yake ni nafsi ya mhusika inayoweka agano inafungwa. Maana yake jukumu linalobakia hapo haliwi jukumu la mhusika. Inakuwa ni jukumu la aliyewekewa agano ambaye ni Mungu. Kwa hiyo Mungu kama ni reality ya Arusha, Mungu vita inapoinuka reality ya Arusha, miungu inapokuwa haitaki ongezeko, maana yake pastor anapoenda mbele za Bwana, wazee wa kanisa, waumini wanapoenda mbele za Bwana, kitu kikubwa kitakachowapa nguvu mbele za Mungu ni agano lao na Mungu.
Linasemaje? Ni sawa na haya maisha. Maisha kama hauna address sio maisha. Hivi ni ngumu wewe hauna gari, alafu mwenye gari hakupe tu. Yani na ukweli, yani mimi, yani na gari la milioni 250, wewe hata baskeli hauna. Hata kama nakupenda nakwambia nakulipia Uber. Lakini ona level za maisha zilivyo. Hapo huhitajiki upako. Hapo ni nafasi na address, identity. Kwanza mnaogopana. Mmepaki vyombo pale. Ni rahisi kwa mna mafungo yako nifike pale. Hata usiporudi hakuulizi uko wapi? Level. Agano lolote humpandisha mtu kiwango. Agano lolote will increase the level of the person. I prophesy upon your life. Tomorrow we are going to do the covenant. Tomorrow we are going to do the covenant. Tomorrow we are going to do the covenant. Kesho tunaenda kuweka agano. Pastor, kesho tunaenda kuweka agano. I prophesy in the name of the Lord. I prophesy in the name of the Lord. Nitakapoondoka hapa, I prophesy miezi 4 tutakuwa tumejaa mahali hapa. I prophesy in the name of the Lord. Tunaenda kuinua agano. Na tunapoenda kuinua agano, parking ya magari haitatosha. Watu watainuliwa kupita kawaida. Oh, mama rabashata rabasataya. Kesho ni ibada ambayo haijawahi tokea. Kesho ni ibada ambayo tunaenda kuweka agano, kwa sababu ni yeye aliyetununua kwa damu ya thamani, na kila agano limebeba ishara. Kesho kuna ishara zitatokea mahali hapa. Arusha naiambia, Arusha naitamkia, Arusha naiambia, Arusha naitamkia, akoloposataya, ya kwamba agano litakaloenda kusimamishwa litabadilisha atmosphere. Watu watakuwa wanaingia pale, nguvu za giza zinaondoka. Watu watakuwa wanaingia kwenye hii nyumba ya ibada, watu wanafunguliwa. Watu watakuwa wanaulizana, ukitaka upone uende wapi? Nenda pale. Kitakacholeta watu ni power of the covenant, power of the covenant. Hallelujah. Pamoja Mungu alikaa kimya, anawaambia wanadamu, angalieni hapa, I need to do the covenant. Ndiyo maana hakuna agano lisilokuwa na maumivu. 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 Wakati Yesu anaelekea msalabani, ilikuwa ni saa ya kuelekea ibada. Ile ndio ibada iliyokuwa kubwa sana. Yesu akiwa anaelekea msalabani, alikuwa anaenda kutengeneza agano. Agano ambalo si la kwake peke yake, bali ni agano ambalo litampa nafasi ya yeye kuwa na utambulisho. Ndio maana mpaka leo tunatumia jina la Yesu. Ndio maana mpaka leo tunatumia nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Yesu akiwa anaelekea kwenye lile agano, maandiko yanasema akasema, Baba, ikiwezekana hiki kikombe kiondoke, lakini mapenzi yako yatimie. Kwa lugha nyingine, Mungu, ni kweli uhusiano wako na dunia haipo, lakini umenataka kunipa nafasi, na hii nafasi ambayo nataka unipe ni kwa ajili ya kurejesha vilivyopotea. Mabibi na mabwana, kuna vitu vimepotea kwenye maisha ya watu, kuna vitu vimeondoka kwenye maisha ya watu, lakini kesho tunaenda kumwambia Baba, vikombe tumekunywa, vikombe tumepitia, ili mapenzi yako yatimie. Lakini tunaenda kuinua ibada ya sadaka ya kiagano itakayobadilisha mwelekeo wa maisha yetu, itakayobadilisha safari ya maisha yetu. Oh, sijawahi kuona aliyeweka agano na Mungu akakaa kimya. Daudi akasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki.
Kwa lugha nyingine alikuwa anasema sijawahi kuona mwenye agano na Bwana na Mungu akamsahau. Kesho tunaenda kuweka generational covenant, agano la vizazi vya nyumba zetu, agano la vizazi vya nyumba zetu, agano la vizazi vya nyumba yetu. Yesu anaweka agano si kwa ajili yake, kwa ajili ya dunia nzima. Daudi anaweka agano. Let me tell you something. Mungu angeweza kumleta Yesu kutoka ukoo wa kina Elia, kutoka ukoo mwingine, lakini akamtoa katika kabila la Simba wa Yuda kwa sababu ya agano. Huko ndiko alikotokea Obedi, huko ndiko alikotokea Yese, huko ndiko alikotokea Daudi, huko ndiko Daudi alipotokea. Ndio maana Yesu alikuwa anaitwa Yesu, Yesu mwana wa Daudi, kwa sababu Daudi aliweka agano mbele za uso wa Bwana. Na Daudi alipoweka agano kupitia ibada, Mungu hakukaa kimya. Oh, makataya, kesho tunaenda kuweka heaven reminder. Kesho tunaenda kuweka heaven reminder kupitia agano tunaenda kuliweka kesho. Mungu hatakusahau wewe, Mungu hatakusahau wewe. Dunia itapita, lakini agano litasimama. Dunia itayeyuka, lakini agano litasimama. Vitu vitasambaratika, lakini agano la mwenye haki haliwezi kusambaratika. In the mighty name of Jesus.